Teenager ni mtoto ambaye aliyefika miaka 13 mpaka miaka 19.
Okay.
Na teenager huwa si mtoto. Teenager huwa ni mtu mzima mdogo, kama tunaweza kusema hivyo. Yaani teenage stage wanaitwa young, inaitwa early adulthood.
Kwa hiyo wataitwa a young adult. Okay.
Yeah, katika saikolojia. Lakini unakuta sisi wazazi tunafanya makosa, tunafikiri mtoto teenager bado ni mtoto tu. Kwa hivyo tunataka kumtreat kama mtoto, tukisahau kwamba huyu ashatoka katika utoto, sasa anaelekea utu uzimani.
Mtoto. Utoto. Utu uzimani.
Kazi kubwa ya mzazi kufanya ni kumsaidia vipi atakuwa mtu mzima ambaye yuko responsible, sio kumrudisha awe mtoto wa miaka 6, miaka 7 ama miaka 8. Kwa matatizo mengi ya watoto hawa yanakuja wakati mzazi anakataa ku let go. Ku let go. Hii katika sosiolojia inaitwa period of emancipation.
Okay.
Yani ni kipindi cha kumjenga yule mtoto awe huru, sio abaki na wewe sasa, kwa sababu ule utoto umeisha.
Umemuondoka na.
Lakini sisi kwa sababu ile possession, wazazi wengi wana ile element ya possession. Na hakika hata wewe hapo ulipo una watoto, lakini ukienda kwa mamako anataka kukufundisha jinsi ya kulea watoto wako, anakuambia yeye afikiri bado yeye ni mtoto, hujui.
Kweli.
Sasa yeye ndiye anayejua.
Ana.
Anasahau kwamba sasa wewe ushatoka katika ile stage ya utoto, unaingia katika stage ya utu uzima, ama pengine uko mtu mzima.
Ya utoto na ni mtu mzima.
Kwa hivyo style yako ya parenting ni tofauti na ya wale watoto wadogo. Kwa hivyo hiyo ni makosa.